Zaro Bangwe kidevu cheupe.
Naam.
Pale Msondo mna nyimbo nyingi mpya ambazo mashabiki wana kiu nazo, wanataka kuzisikia, lakini bado hamjawa tayari kuingia studio. Hili unalizungumziaje?
Studio sisi tutaingia, lakini unajua mnapokuwa mnatengeneza nyimbo, msikimbilie studio. Kwanza jiridhisheni wenyewe, je, ziko sawa? Baada hapo ndio mnaingia studio. Sasa ukirekodi nani, ukifanya mazoezi siku mbili tatu au wiki moja, mnapiga miezi miwili au mna nini miezi mitatu, unaenda studio. Baadaye unakuja kusema kumbe pale hatukufanya vizuri, bora tungefanya hivi. Kwa sisi tunategemea kuingia studio mwezi wa Ramadhani. Ndio tunaingia studio kwa hizo nyimbo hizo.
Hapo mnaingia studio kurekodi nyimbo ngapi sasa, ambazo ni zipi pia?
Nyimbo mpya ni mbili tu. Unaona, kwa sababu Veronica na Mchawi Ndugu tusharekodi. Hapa kuna Pangu Pakavu na wimbo wa wakati Last Chance.
Last Card.
Ni nyimbo mbili.
Last Chance. Lakini malalamiko pia ya mashabiki na wadau wengi ni kwamba Msondo na Sikinde ni bendi ambazo zinakaa muda mrefu bila kurekodi hata video. Unafikiri inatokana
Lakini zikirekodi nyimbo zinakuwaje?
zinakuwa nzuri, lakini kwa nini sasa mchukue muda mrefu?
Unachukua muda mrefu ili kujiridhisha kwanza. Unaona, washabiki wanataka hata kila siku huo unatoa nyimbo mpya. Kila siku unatoa nyimbo mpya, lakini je, zitakuwa kwenye kiwango?
Lakini wanachosemea wao ni tofauti na ilivyokuwa zamani. Ukiangalia huko zamani bendi yenu ya Msondo kila mwaka mmoja mna albamu mpya.
Ilikuwa ni baada ya mwaka mmoja. Sawa.
Sasa inakuwaje sasa hivi mnakaa miaka mitatu, minne, mitano bila albamu?
Hatujakaa miaka mitatu minne
Kwa mfano albamu ya mwisho ya Msondo ilikuwa mwaka 2009 kama sikosei, ndivyo?
kabla hajafariki Mzee Mabela. Naam.
2009. 2009 mpaka leo ni miaka mingi. Miaka karibuni 10 na
Sasa unajua wakati mwingine kama nilivyosema mwanzo, huwa hatuharakishi kutoa nyimbo mpya. Kwa mfano tumetoa Mchawi Ndugu, tukatoa na Veronica, na bahati nzuri zimekubalika. Unaona? Sasa ndio maana sasa hivi tumetoa tena mbili hizo. Kwa hiyo sisi tulichotaka ni kwamba tuzizoee. Tukishazizoea ndio tuingie studio. Na bahati nzuri tayari tumeshazizoea, na mwezi wa Ramadhani ndio utakuwa muda mzuri wa mapumziko kwetu, ndio tunategemea kuingia studio. Kwa hiyo wala wasihofu.
Msondo imebadilika sura pale mbele, yani wale wakongwe wote hawapo sasa. Hii mashabiki wanaizungumziaje nayo hii? Yani
Hatuna malalamiko yote wala hatuna yani watu kutushutumu wala nini, kwa sababu na wao wamefurahia mipangilio tulikuwa nayo sisi kwa ajili ya kuchukua vijana. Unaona? Kwa sababu hii bendi imeanza tangu mwaka 64. Sasa kama imeanza mwaka 64, wale walikuwepo wote wameondoka. Na sisi kama hivi miaka yetu tulionayo sisi tunategemea kuondoka. Sasa je, mtawaika tu watu wenye umri kama sisi? Na nikikwambia ukweli, wale walikuwa wanacheza miaka hiyo, sasa hivi sio wote wanakuja dansini. Unaona, mtu atachagua siku labda ya weekend niende Msondo, weekend niende Sikinde, basi. Lakini sisi tunaanza show kwanza Jumatano, na watu kama jinsi wewe mwenyewe huwa unakuja unaangalia. Tunachukua rika la sasa hivi, na ndio maana tumeamua kuweka vijana tu waimbaji kule mbele, wakiongozwa na JK na Edo, ambao kidogo wao ndo wana umri mkubwa na wazoefu.
kipindi cha nyuma Msondo ilikuwa inapendwa sana na wasela, wale watu wanacheza tumbo wazi, chupa ziko mfukoni. Lakini sasa hivi ukienda kwenye show za Msondo unakuta akina mama wengi, watoto wa kike ambao wengine wanafanya hadi birthday za. Mabadiliko haya yametokana na nini?
Kila kitu kina wakati. Kila kitu kina wakati. Unaona, vijana wa kipindi kile na vijana wa sasa hivi ni tofauti. Unaona, vijana wa kipindi kile walikuwa na ule usela, walikuwa usela kweli kweli, sio masiala. Mtu anaweka raundi hapa kwangu usiingie, na usiingie kweli. Lakini vijana wa sasa hivi wamekuwa tofauti. Unaona, yani ni watu ambao wanapenda burudani, wanapenda burudani ya usalama.
Nataka uko Msondo kwa kipindi kirefu sana.
Ndio.
Kwa upande wako unajivunia nini?
Najivunia kwamba nimekaa muda mrefu.
Na tangu nimekaa mimi bendi haijatetereka, haijayumba, mpaka hivi bado tunaendeleza na wenzangu, na imani tutafika mbali. Na kikubwa zaidi tunachojivunia ni kuwa na mabadiliko ya wanamuziki. Tunataka vijana wadogo wadogo ambao watakuja kuiendeleza wakati sisi tumeshazeeka, tumeshachoka, lakini vijana wale na wao wanaiendeleza na baadaye na wao watawarithisha wengine.
Tungo Veronica ni tukio la kweli au ni hisia?
Ni hisia.
Hakuna Veronica. Hakuna Veronica. Au Veronica anaweza kuwa mpenzi wa mtu yeyote.
Unajua Veronica ni jina. Unaona, unaweza kusema ningeweza kusema Halima, ningeweza kusema Ashura, unaona.
Lakini hakuna Veronica halisi uliyemlenga.
Hamna.
Ni hisia tu.
Ni hisia.
Kwa muda wote ambao umedumu ndani ya Msondo, wimbo gani ambao unaona ulishiriki kupiga gita hata ukiukumbuka hapa unasema huu wimbo nilifanya kazi ya maana?
Nipiga nyingi sasa kuikumbuka kwamba hii nilifanya hivi inakuwa ni mimi kwangu zote ni choice.
Ipo siku yote ambayo iliwahi kutokea ukachukia kuwa mwanamuziki?
Kwa nini nichukie? Kwa sababu mimi muziki nimeanza kuupenda bado ningali mdogo. Nimeanza kujifunza bado mdogo. Sasa nitauchukiaje? Unaona? Kwa hiyo mimi muziki naupenda tangu nyasi, alafu ni muziki ambao uko kwenye damu, kwa sababu hata familia yangu, mzazi wangu mimi alikuwa mwanamuziki. Unaona? Kwa hiyo ninaupenda na nitaendelea kuupenda hata kama nitafikia umri wa kutopiga, nitaupenda.
Vijana wanachipukia sana kwenye magitaa hivi sasa. Kwa upande wako wewe unamwona nani ambaye anakuja kuja nyuma ya Zaolo Bangwe?
Vijana mimi bahati mbaya ni kwamba bado sijajua ni kijana gani ambaye anapiga gita la solo au rhythm kwa kipindi hiki, kwa sababu muda wenyewe na sisi wa kutembeleana unakuwa ni finyu. Unaona? Lakini kama ningekuwa na muda ule wa kutembelea labda bendi hii unakwenda bendi hii, ndio unaweza ukawajua kwamba huyu yuko hivi, huyu yuko hivi.
Kitu gani kwa mwanamuziki akifanya unaona sio sahihi? Yaani mwanamuziki wa dansi akifanya unaona upendezewi, ni kitu gani?
Sasa hapo inategemea unaelekea wapi kwenye shughuli za muziki au mambo binafsi, unaona?
Muziki. Muziki. Kwenye muziki hasa jukwani.
Kwenye muziki bana, unajua music inatakiwa una discipline sana. Music inataka discipline ili mfanye vizuri na watu wakubali. Na unajua nimefanya kitu ambacho huwa kinaniudhi sana kama ulevi kwenye music. Kunywa hukatazwi mtu. Kwa sababu hata mimi mwenyewe nilikuwa nakunywa. Lakini je, unakunywa unafanya kazi yako vizuri. Sasa kuna ule ulevi wa kuzidi mpaka unaharibu. Sasa ile mimi tuseme kweli ulevi kwenye muziki huwa siupendi.
Msondo imepotelewa na wanamuziki wengi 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 mpaka hivi sasa, wengi sana. Lakini kwa upande wako ni yupi ambayo ni pigo kubwa ukifikiria mpaka sasa?
Pigo kubwa ni kwa wanamuziki wote waliofariki, walikuwa ni tegemeo la bendi. Sasa uweze kusema kwamba fulani ndio alikuwa zaidi ya wengine, hapana. Kwa sababu ilikuwa ni combine, unaona. Kwa hiyo wote walioondoka walikuwa ni muhimu sana kwenye bendi yetu.
Ukimkumbuka TX Moshi William hapo, kichwani kwako kinakuja kitu gani?
TX namkumbuka kwa tungo zake, alafu alikuwa ni mtu ambaye alikuwa si mchoyo kwenye mambo ya muziki. Mara nyingi anaweza akikubali, na kwa mfano hata hili jina la Bangwe kalitoa yeye, unaona. Akikubali tu basi wewe mwenyewe utajiona kwamba uko vizuri. Kwa sababu atakwambia bwana, mimi wiki hii nakuja na wimbo, nataka upige wewe. Unaona? Ndio ndivyo alivyokuwa.
Asante sana Zaolo Bangwe, asante sana.
Nashukuru, asante.